Banamaanisha nini, haujui ba Yusufu banamaanisha nini, haujui Muhammad anamaanisha nini, haujui Abdulkadiri anamaanisha nani, haujui inamaanisha nini katika hiyo lugha yao ya Kiarabu. Lakini na wewe sasa, kwa sababu najua na mimi na ushachukua, ulishajipanga, mimi naitwa Yusuf. Sasa unajua Yusuf inamaanisha nini? Haujui. Unaona? Kwa wao wanajua Yusuf inamaanisha nini. Unaona? Wewe ushajiita sasa mimi ndio Jacques. Sasa unajua Jacques anamaanisha nini ukaitwa Jacques? Eh? Je, unajua ule Jacques anaitwa nani? Wewe unamjua tu Jacques. Eh? Unajua tu James. Sasa James unajua inamaanisha nini katika hiyo lugha? Kuliko itwe jina lako la ukoo, unaanza dikatala, unaanza weka tu James. Sijui nani, Jackson. Sijui. Sasa unajua Jackson inamaanisha nini ndugu? Tafadhali tujaribu kubadilika ushamba ingine tuweke kando. Tutoe mbali ushamba ingine. Hii ni ushamba. Tukue happy na tukue proud of our names. Tukue proud. Ulishaona mzungu gani akajiita aseme Baleke? Baleke kisha kaweka saa yake ya kizungu. Ushamuona? Hakuna. Ukienda kumzungu wa Germany utakuta iko na Schwarzenegger, sijui wa Schweinsteiger, sijui wa kina nani, anaweka jina lake. Lakini sasa sisi ndio tunaanza jiita Schweinsteiger. Unachukua mpaka jina la mtu, la ukoo wa mtu, ndio wewe unakuja unaweka tena unaweka unavala. Eh? Ase mimi naitwa Arnold. Sasa unajua Arnold ni nani? Na alitoka wapi? Unajua kwa nini akapewa jina la Arnold? Na mtu ukiitwa Schweinsteiger, wanajua wewe ni wa ukoo wapi. Wakiangalia ku Google wanaenda kuta Schweinsteiger ni wa Marekani ama ni wa wapi, ni wa Alemani ama wapi, Germany. Sasa wewe na wewe ni Mwafrika. Sasa ukapata hiyo jina wapi? Hakuna baba yako Marekani ama Mwalema, hakuna baba yako, hakuna mama yako, hakuna hata mtu wa ukoo mwenyewe anapatikana kule. Wewe ukapata hilo jina. Na hivyo hivyo ndio tunaenda tunapoteza koo na mila zetu na uzao wetu tunaenda tunapotea vile. Lakini ukiwa na jina lako, ukibakiana Baleke yako, ukibakiana sijui Kapingiri wako, anabakia Kapingiri na jina linaendelea tu liko linakuwa Kapingiri mpaka jinsi jina mpaka siku ile generation itaendelea tu, iko generation Kapingiri, generation iko nini na change. Unaona? So tuchukue makini, tukue pay attention. Ndugu, nakupenda sana, nakufurahia kama vile nilivyosema, nakufurahia sana na nafurahi sana wakati unaponifuata kupitia hapa jijini Winnipeg, ambayo niko hapa Winnipeg, Manitoba, Canada, ambayo ninazungumzia saa hii. Nakupenda sana wakati unanifuata, wakati ningekufurahia kabisa ikiwa unanifurahia pia uweze kushare video yetu hii video, uende pale chini usubscribe kwa channel yetu tafadhali, na kuomba please subscribe. Usubscribe. Kuna video nzuri, kuna video nyingi ambazo unaweza za mafunzo, za kukufundisha maisha na vingine. Usikose kuwa natufuata. Share hii video kwa wengine, ulike pia, usikose kutulike. Usipite tu bila kutulike. Tulike na Mungu atakubariki. Pia unaenda ku Facebook, fika ku Facebook, tuko pale, andika tu Winnipeg Swahili TV, utaona logo yetu ya orange, ya yellow iko na black, inaandikwa Winnipeg Swahili TV, utatuona pale, utaona vipindi vyetu viko pale na utufuatilie kabisa. Usikose kutufuatilia, usikose kusubscribe kwenye channel yetu. Mungu atakubariki pia. So asante sana, acha nirudie. Nilikuwa niko nazungumzia kuhusu jina kutambulisha, nimeongea jina kuwa na ya kukupatia maisha yako, kutembea, yani kubeba maisha yako. Na jambo lingine la tatu ni jina, ni kizazi chako. Unaweza jiuliza swali, unasema jina ni kizazi changu aje? Ndio, jina ni kizazi chako. Kwa nini ni kizazi chako? Kwa sababu kama acha niseme mimi nimeoa, nina mke, lakini unakuta kama tunapozaa watoto tunawapatia majina zao. Tunasema, acha nikupatie mfano, niko na Rosine. Rosine ana jina la kizungu, unaona? Lakini jina lake la mwisho ni Baleke. Unaona? Unasikia pale nimesema jina la kizungu. Unaona? So jina lake la mwisho ni Baleke. Surname yake ni Baleke. Tayari pale yeyote mwenye atamuoa ni Baleke. Ijapokuwa kuna jambo lingine nitakuambia nyuma pale, ukimuona utajua huyu ni mtoto wa Baleke. Na wengine na wengine wote ambao wanabeba jina la Baleke utawajua hawa ni watoto wa Baleke. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu jina linabeba kizazi changu na lile jina linaendelea. Kumbuka mimi nimekuja na jina la kizazi, imefika hapa na mimi wanaanza kubeba kizazi changu.
Generation na generation. Wale wengine nao wataendelea kubeba vizazi. So hiyo ndiyo yenye nitaka nikuoneshe pointi ya tatu kwamba jina linabeba kizazi chako. Ndio sababu watoto wako wote, tafadhali fanya hima kwa watoto wako wote. Make sure watoto wako wote wako na majina zako. Kusiwe mtoto unakuta mtoto anaitwa Frankly, sijui nani nani, hana hata jina la kwako. Ukoo huko na upoteza ndugu yangu, na utapoteza ukoo, hautapata hata kitu chochote. Watoto wako watapotea tu vile muhistoria na jina lako litapotea vile. Fanya nguvu upatia watoto wako majina zako zibaki mule ndani. Kama uliwahi kufanya mistake hakuna jina, fanya nguvu, enda badilisha, wapatie majina zako. Wapatie majina zako pale. Na wewe ikiwa hauna jina la mzazi ama jina la familia yako, fanya hima kwenda uchukue, ongeza, weka jina la familia kwa sababu ni la muhimu zaidi. Jambo lingine ningependa kuambia kwamba jina linaleta maana ya kuzaliwa. Nilikwambia kwamba wakati mmoja jina lako linakuonyesha. Unajua ukianza leta sasa ma Francine, ukianza leta sijui ma Rachel, ukianza leta sijui ma Jean-Claude, sijui ma Jean de Dieu, ma Jean-Pierre, sijui ba nani, ba nani, ba Freshly, sijui ba nani, Utakuja kuta kwa yale majina yote hakuna hata jina lenye linahusiana na jinsi ulizaliwa. Nilikwambia kwamba kuna majina ambayo yanaenda kufuatana na jinsi tulizaliwa. Unaona? Jinsi nilizaliwa mimi Baleke. Jinsi Baleke alizaliwa, kuna history behind lile jina. Ukikuja vizuri ukinini box kwa baadaye, ukinini box utakuja kuta ndakuambia kwa nini nilipangwa Baleke. Ndakuambia umuhimu wa Baleke. Juu ya nini Baleke anaitwa Baleke. Baleke kwa wale ambao wanajua Kifuliru, Baleke, jina Baleke linamaanisha Baleke, achana nao. Ubaleke, achana nao. Yaani achana nao ama don't care about them. Unaona, usijali kwa ajili ya hii situation yote unaweza pitia ndani ama wao kukufanya hivyo ama nini nani, achana nao, usijali. Unaona, ndio maana ya Baleke. Na nikawahi kuuliza maana yake vizuri vizuri, wakaniambia sababu gani ilituma wakanipatia hilo jina. Kulikuwa reason behind it. So wewe umewahi kukaa chini ukaikala chini ukasema hii jina langu nilipewa juu ya nini? Unaona, nilikupatia marizo zinaweza tuma kwamba uweze kupewa hilo jina. So lazima uelewe vizuri kwamba kuna sababu inaweza tuma ili jina lako lilipewa. Ndio sababu siwezi kukuencourage ulitoa. Ukiitwa Machinda, kuna sababu ilituma ukaitwa Machinda. Unaona? Unaweza kutambulika kupitia lile jina, ndio vile nikwambia, wanaweza kujua huyu ni mtu wa fasi fulani, huyu ni mtu wa kupitia jina lako. Lakini huko nakuta watu wengi wanakuja wanaanza kuacha majina zao. Jina linabeba mahali, inakuwa na kitu fulani kinachopatikana ndani yake. Unakuta mtu alizaliwa katika shida fulani, na ile shida wanampatia jina kufatana na ile hali, ile situation, ile hali yenye alipitia ndani ndio inatoa wanampatia lile jina. Sasa wewe ukishafika mahali unasema ah, hii jina walinipatiaga hivyo, unatoa, unaanza kuweka sasa kizungu. Je, unajua kama ule mwenyewe unajipanga Frankly, ile jina kabisa nature yake ama source ya ile jina Frankly ni mavi, haujui kwa ile lugha yao. Hawezi jua kama ule sijui nani Jackson, haujui kama Jackson mu ile lugha yao kabisa ni kimuti, haujui. Lakini wewe kwa sababu nasikia ina sound tu vizuri Jackson, naona mtu anachukua jina Jackson. Sasa unakuwa Jackson, wakikuuliza Jackson wapi kwenye ulitoka, haujui hata maana ya Jackson ni nini, haujui. Haujui ile wakati ule akaitwa Peter, haujui kwa nini aliitwa Peter. Peter ukiangalia nani ya source ya Peter utakuja kuta ni jiwe Pierre, jiwe. Kuna sababu alipewa Peter. Sasa na weye hauko hata mquality za Peter, ushajipanga sasa mimi ndio Peter. Sasa wewe Peter na wewe Yesu atajengea lijiwe kwako, kanisa kwako. Swali linakuwa lizito. Unaona? Lazima tubebe majina zetu. Kama wewe unaitwa Lufungulo, walijua kwa nini walikuita Lufungulo? Aidha kufunga ama kufungua. Unaona? Aidha ulifungua ama ukafunga. Kuna masababu, ama utaenda kufungua maisha yako ama utaenda kuyafunga maisha yako. Kuna sababu yenye naweza tuma. Kama wewe unaitwa sijui Kiringabaha, sijui Mushagalusa, sijui nani, sijui nani, sijui Mulume, sijui nani. Eh? Kuna sababu ilituma akakupatia lile jina. Sasa wewe usifike mahali unaanza kulibadilisha. Na kwa tabia ingine tumekuwa nayo wandugu, nafika mahali juu kuko sijui ni wazungu, ni watu waongee Kiswahili ama nini, unaanza kubadilisha jina lako. Oh, jina langu kuliko seme Baleke unakuwa Belike, Belike, Belike. My name is Bilike. Ah, jina lako ni Baleke, sio aseme Bilike. Eh, my God. Mtu anaitwa Mulume, Mulume. Eh, jina lako naitwa Mulume. Sasa wewe unafika mahali, jina lako nani? Jina langu naitwa Myulumi, Myulumi. Wandugu, usimalize nani ya jina. Jina lako ni Mulume, ndio jina lako. Sasa kwa nini unaanza kubadilisha? Tuwe proud na majina zetu. Tuko wa Afrika, tunapaswa kubeba majina. Mtu akisikia jina lako anajua huyu ni provenance ya Congo. Ukiitwa Kamau, Kamau, Kingori. Eh? Pita najua tayari huyu ni wa fasi fulani, ni wa Kenya na mu province fulani ama district fulani huyu. Unaona? Ukiitwa sijui Mulamwa, tayari wanajua Mulamwa ni mtu wa Kenya, wa Western, mkabila ya Kakamega ama ya Bungo, nani, Maragoli ama wapi. Unaona? Tayari mtu anapita na kulocate kutokana na jina lako. Na ukienda uliza watakwambia kwa nini walimuitaga Mulamwa. Kuko sababu aliitwa Mulamwa. Lakini sasa sisi tumekuwa tofauti. Tumeanza badilisha mavitu, tumeanza kuwa na vitu vingine tofauti. Tumeanza kubadili hata historia za majina zetu. Hapana wandugu, tupende majina yetu kwa sababu ni majina ambayo tulipewa na wazazi wetu na lazima tuifanyie kazi hayo majina. Unaona? So niko najaribu tu kukupeleka mahali ili uweze kuelewa kwa nini tuko tunajaribu kuzungumzia haya mambo. Sipendi niweze kukuongelesha vitu vyenye maybe hautavielewa. Unaona? Tumekuwa na Solomon Baleke. Solomon Baleke ni jina, lakini ukiangalia vizuri ule Solomon Baleke, unaenda unafika mahali wanaanza kuuliza jina lako, unaanza kusema mimi ni Solomon. Hautaki ingine jina, I don't care. Solomon is my name. Sasa unajiuliza Solomon, Solomon, ba Solomon ni ba mingi. Kuliko chukue jina lako la Baleke. Nilikwambia kama jina lilikuwa linawekwa juu ya kuidentify, kutofautisha katikati ya wewe na wengine. No, lakini sasa sisi hii ni tofauti. Mtu anapenda, unakuta sasa tunakuwa na ba Francine ba mingi mpaka unajiuliza sasa Francine wa wapi? Huyu ni Francine mgani? Huyu ni sijui Rachel wa wapi? Huyu sijui ni Denise wa wapi? Sijui Beatrice wa wapi? Sijui Jean de Dieu wa wapi? Haujui hata juu ya ukitumia jina lako tayari tunajua ni mtu fulani. Unaona? Tumia jina lako la nyumbani, litakuwa la maana na litakusaidia sana. Ndugu mpendwa, angalia, zingatia haya mambo niko nakuambia na ni ya maana sana. Pointi nyingine nilikwambia kama hii jina lako, jina lile la surname ile ya familia inabeba ukoo, uzao wako, uzazi wako. Panga watoto wako majina, wasikose jina lako ndani. Wasikose jina lako ndani. Kuna sababu kesho Mungu atakubeba. Watoto wako wasiende kubanki wafungiwe juu hawana majina zako, wasiwanyime, wakose kuwapatia pesa yako kwa sababu hawana majina zako. Unaona? Wawekee majina zako. Kesho wa ndugu zako wasiwapite kwa wale watoto kwa sababu hawajui, hawana jina la ukoo ama la kabila yao ama la uzazi wao. Na ile pia hata kama hautakuwa katika dunia, uzao wako utaendelea. Sijui kama tunaelewana pale wandugu. Jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba nilikuwa nazungumzia kwamba jina linabeba kizazi, uzazi wako ama kizazi chako. So nikakwambia kwamba jina linaletaga maana. Yaani uko na jina lenyewe uko nalo ni kwa sababu kuna mahali ulizaliwa na wakakupatia hilo jina, na kuna hali fulani ulizaliwa ndani ukapewa hiyo jina, ndio sababu uko na hilo jina. Jambo lingine ningependa kukumalizia ni kwamba, jambo la mwisho ambalo ningependa kukupatia ni kwamba hili naliongea kufatana na historia, na hii ni nambari yetu ya simu ambayo unaweza taka kututafuta siku moja, tupigie simu tuulize.
Leo sichukue simu hapana, sichukue kwa ajili ya maswali hapana. Nitaka tu tuweze kujifunza leo pamoja, tuweze kujifunza hili jambo, niweze kukukumbusha na nikukumbushe uelewe zaidi kwa nini uko na hilo jina. Na hili jambo lingine nitaka kukuambia ni kuhusu jambo fulani, hili jambo la how can I say, hili jambo la ndio jambo la mke, jambo la mke kuoa, kuolewa. Jambo la mke kuolewa. Unakuta kwamba kuna wake wengi ambao wameolewa na hawa wake jinsi waliolewa hawakuweza kubadili majina yao. Unakuta kwamba kweli kuna mtu aliolewa lakini bado ana jina lake. Huyu mke ameolewa kwa ukoo. Zamani kufuatana na historia ambazo tulizisikia kwamba zamani wakati mwanamke anaolewa, alikuwa akiolewa mwanamke wanachukua, wanasema kwamba hawako wanasomesha wanawake ile wakati wa mbele sana, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba mwanamke akishaolewa anaendaga kabisa kule kwa ukoo mwingine. So akienda kwa ule ukoo mwingine hawezi akienda kwa ule ukoo wanamconsider kama anaenda kufanyia maisha ile jamii nyingine. Hiyo ndio ilikuwa zamani. Kwa leo ni tofauti kidogo, kwa sababu imekuwa tofauti kidogo, lakini imekuwa jambo la ukoo imekuwa ni vitu tofauti kwa leo. So kwa hivyo ningependa tu kuambia kwamba zamani ilikuwa tofauti. Walikuwa wanafanya kwamba wakati unapoolewa ama unapoenda kwa jamii ya mke ya mume, unaenda kule ukaenda kufanya maisha fulani, unaona. Na wakati unaenda kufanya maisha fulani unakuwa na ile hali ya kusema kwamba huyu ni mke wetu ambaye ameolewa hapa. Na kile kitu ambayo walikuwa wanafanya wakati unaolewa huko, unaenda kuishi kule. Sijui kama unanielewa vizuri, unaenda kuishi pale. Sasa walikuwa wanasema kwamba wakati unaishi kule wana assume kama wewe umeenda katika ile familia. Yaani hauko tena wa ile familia, lakini unaenda kwa ile familia. Na ndio sababu ulikuta kwamba watu wengi zamani walikuwa wanakataa kusomesha mtoto wa kike kwa sababu wanajua nikimsomesha, nikifanya mali yangu yote, kesho akiolewa anaenda kuishi kwa familia nyingine, anaenda kujenga kule. Unaona, hiyo ndio ilikuwa concept ya zamani. Yaani mwanamke akiolewa anajua anaolewa mara moja, anaenda kuishi kwa ile familia. Sasa juu ya hiyo inabidi pia anapoolewa wanabadilisha pia jina lake. Ndio sababu nakuta mtu akiolewa pia anaenda direct, wanabadilisha jina lake kwa ule ukoo. Aidha anachukua jina la bwana yake ama aidha anachukua jina la baba mkwe wa ile familia. Sijui kama tunaelewana pale wandugu. Anachukua jina la ile familia kwa sababu anaenda kwa ule ukoo, na kwa ule ukoo ndo anaenda kuishi sasa milele. Hata akifa hawa expect aseme aende azikwe kwao. Siku hizi unakuta mafamilia zingine mtu anaolewa na anafariki tena wanataka aseme akuje zikiwe huku kwetu. Havikuwaki. Ukishaoesha unaoesha. Unaona, unaoesha huyu mwanamke juu kwenye alienda kuolewa ameenda katika familia nyingine na hawaendi kumtesa, wao pia wanamchunga mtoto wao. Ni mtoto wao, unaona? Ndio sababu mkamuoesha officially. Sasa ndio unakuta pale mbeleni walikuwa wanafanya na jina pia zake zilikuwa zinabadilika. Yaani anaenda kuolewa na majina yake yanabadilika. Anaitwa sijui Françoise, kama aliolewa na Baleke wanasema Françoise Baleke. Françoise nani Baleke. Unaona, anachukua jina la mume wake. Ama kama hatachukua jina la mume wake, anachukua jina tuseme Baleke na Mtibuka, kisha anachukua jina la Françoise nani na Mtibuka. Yaani anachukua katika jina la ule ukoo kwenye aliolewa. Juu ya nini? Kwa sababu kesho ule mwanaume anapotoweka ama ule mwanamke akiwa katika ile jamii, atapashwa kugawiwa pia vitu sawasawa, kwa sababu ni mmoja wa lile jamii. Unaona, hawatambagua aseme hapana, huyu sio wa kwetu, hapana. Wazungu wanavifanya kwa sababu ukifiwa na mume hapa, Hiyo maswali inakuaga. Hauwezi enda kuclaim, especially kama hamko account moja, kila mtu na account yake, kisha mmoja na happen kukufa, itakuwa ngumu kusema uende uclaim pesa yako, kwa sababu kwanza hana jina lako kwa ukoo, kwa nani, kwa document zake haziko, jina lake haliko. Unaona? Sasa itakuwa ngumu kusema aende aclaim hiyo pesa, aseme huyu alikuwa bwana wangu, hawatamkubalia, watamwambia hapana, haiko bwana yako. Ndio uzuri wakati moja kuwa na akaunti moja, kwa sababu utakuwa uko pale ndani unajua kitu inaendelea, kuliko ukiwa na yako tofauti. Wakati mtu anakufa hautaenda claim hata kama alikuweka pale, lakini wataangalia wanasema hapana, nini na prove tumezaa naye? Hapana, mtu anaweza zaa na mtu yoyote, tutajua aje wewe ni bibi yake? Can you prove, to prove document yoyote yenye naonesha kama mulikuwa na uhusiano? Unaona, jina ni kitu cha maana kenye kinaweza kukufanya waelewe kwamba hapana, huyu ni mke wake na huyu ana belong kwa ukoo. Unaona, tulipata machangamoto fulani, unataka kuleta mtu Ulaya, hata kama ni ndugu yako, unakuta ni ndugu yako, lakini unataka kumleta Ulaya, but unakuja kutana ulimdeclare kama ndugu yako, lakini wakikuja fanya investigation wanakuta hamuna hata majina, hakuna hata majina, hamuna hata para, hakuna hata kabisa kwenye mnakutanana kwa majina, sio hata kaka yako, sio hata dada yako, sio hata ndugu yako yoyote. Lakini unaweza kuta maybe ni wa direct wako, ni ndugu yako, lakini kwa sababu hamuna majina, wewe uko na majina yako naye uko na majina yake, hamuingiani hata, lakini nyinyi wote ni watoto wa baba moja. Sasa unakuja kuta inaleta confusion. So kwa hivyo ningependa kukuambia kuwa na jina la kwenu bukwe. Kama we ni mwanamke umeolewa, fanya nguvu yote, chukua jina la mume wako. Kaa na majina yako mbili, la tatu liwe la mume wako, ama kama sio la mume wako, liwe la ule ukoo wa mume wako, kwa sababu kuna maana yake. Kesho unaweza jua maana ya haya mambo niko nakuambia. So kwa hivyo mtazamaji, haya ndio ningependa kukuambia, wala ningependa kukuelewesha kidogo tena, kukurudia, kuambia kwamba sisi ni Waafrika. Tusidanganywe. Waarabu walikuja na majina zao wakaanza kutupatia, tunakuwa wakina Abdi, sijui wakina Muhammad, wakina Abdi Fatah, sijui Abdi Kadri, sijui wana, hatujui. Hatujui kwa nini yale majina tunaitwa ba Abdi Kadri, ba Abdi Fatah, hatujui kwa nini tunaitwa ba Aisha, ba Muhammad, ba Yusufu, sijui hatujui majina ilitoka wapi. Lakini uko na jina lako la nyumbani, lile la ukoo lenye linakuta mtu akikujua anajua huyu ni Msukuma, huyu ni Muha, huyu ni Munyakyusa, huyu ni Munyamwezi, huyu ni Muluya, huyu ni Mkamba, huyu ni Mutaita, huyu ni Mtaveta, sijui ni wa wapi, huyu ni Maragoli. Hata katika jamii la Waluya nakuta mko wa Maragoli, mko wa sijui wa wale wengine jinsi unawajua wa Kenya. Unaenda tena wa Kikuyu nao nakuta mko wa Embu, mko wa Meru, sijui mko wa Muranga na wa wapi, na majina zao nakuta ziko zina determine tofauti. Ukienda Kongo utakuta ni hivyo, ukienda Zambia hivyo hivyo, ukienda na Burundi utakuta ni hivyo. Unaona? So majina zinatudetermine wapi kwenye tunatoka. Unaona? Ndio ningependa kukuambia ndugu, achana na majina ya kizungu sana. Unakuta baba iko na jina kuanzia ja kwanza la pili, zote ni kizungu. Franklin Jackson, sijui Jean Pierre. Ah, sasa hiyo ni nini? Unaitwa nani? Frederic, Theodore, sijui de Clark. Ah, sasa hiyo ni majina gani? Sasa unajua origine ya hizo majina? Unajua zinamaanisha nini? Haujui kama ni matusi kwa ile lugha nyingine, ulishajipanga sasa zile majina. Tafadhali turudie kwa majina zetu. Majina zetu za maana sana, zitatusaidia. Basi kwa hivyo ulikuwa nami Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Ningependa tu kukuambia na kukushukuru sana kwa kuchukua muda wako kwa kuweza kunifuata. Ningependa tu uweze kusubscribe na kuendelea kushare hii mada, hii topic yetu ambayo tulikuwa tunaizungumzia leo kuhusu jina, umuhimu wa jina lako na linakudetermine kwa kabila yako, hili li jina. So kwa hivyo Mungu akubariki. Asante sana kwa kuweza kujiunga pamoja nami kupitia Winnipeg Swahili TV. Najua ni channel yako ambayo naipenda, ambayo inakuwa channel ambayo tunaendelea Kukuletea mambo mazuri mazuri ikiwa unatufuata kila siku. So kumbuka ni Winnipeg Swahili TV, na ukitaka zaidi kutu contact kuna nambari yetu ya simu ambayo iko hapo mbele, unaweza kutu contact na tunaweza kabisa kukuchukua na tukaweza kusikia maoni yako wakati wowote ule utakuwa na muda. So ningekwambia Mungu akubariki na uendelee tu kuwa pamoja nasi wakati wowote ambao tutakuwa hewani. Share video yetu na zaidi tupende Bwana. Sisi tunakupenda na tunakufurahia na tungependa na sisi utupende zaidi. Basi kwa hivyo Mungu akubariki, upendo wa Kristo ubaki pamoja. Niite tena Baleke na Mtibuka Masolomon Baleke. Mungu akubariki. Chao. Tusahau kuchunga majina yetu tafadhali wapendwa. Majina ni ya maana sana. Watoto wetu wabebe majina zetu, tubebe majina za wazazi wetu, na hivyo hivyo wake wetu wabebe majina zetu, hivyo hivyo tuendelee na ili tusiweze kupotea katika vizazi na vizazi. Kumbuka wazungu, unapochukua jina la Jackson, unaendelesha ule Jackson, ule mzungu ndio unaendeleshia jina lake, sio lako. Unampromote yeye lile jina lake liendelee kuishi Jackson. So kwa hivyo fikiria, fanya hatua, chukua kuanzia leo nikikwambia fanya hatua. Kumbuka ili siku moja useme kweli Winnipeg Swahili TV ilinisaidia, singefuata hiki hakingenisaidia. Kumbuka tuko na vipindi mbalimbali ambavyo tunaendelea kuvifanya. Pastor John tunaendelea kuwa naye, ndugu Rajabu tunaendelea kuwa naye, The Wind of Revival na vingine, Amka na Jamii ambazo tunaendelea kufanya kwenye programu zetu za Winnipeg Swahili TV. Endelea kutufuata, kuna mambo mazuri ambayo utaendelea kuyaona na Mungu atakubariki. Basi kwa hivyo sina mengi isipokuwa kushukuru. Mungu akubariki tena. Asante kwa kuwa pamoja nami. Chao.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.